Tuna kituo cha Columbus. Karibu. Haleluya. Haleluya. Tuna kituo cha Louisville. Haleluya. Amen, amen. Tuna kituo cha Bowling Green. Haleluya. Haleluya. Tuna kituo cha Akron. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndiyo, vipo vituo vingine ambavyo vikuandaa kwa uzito wa kazi. Nadhani tukipata nafasi wataandaa wakati mwingine. Kwa hivyo kituo cha Dayton hapo tayari. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Kwa hivyo tutawaomba watu wote wakae mbele, tukae nyuma yao. Ingiza uwanjani hivyo. Haleluya. Tunaanza moja kwa moja. Haleluya. Kama mfuate kwa makini sana, msiwavuruge sana watoto wadogo. Watakuja wanaogopa. Ili mkae kimya mwafuatilie. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zaiti B. Aba, natokea katika kanisa la Ujumbe Free Methodist Church, Dayton, Ohio. Nitasoma katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Yesu aliteswa kwa ajili yetu. Tusome katika jina la Yesu. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Ya mwisho, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao, alidharauliwa wala tukumhesabu kuwa kitu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kashindi Kipanga na leo tutakariri katika kitabu cha Luka sura ya 25 mstari wa 39 hadi 43 nasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, "Je, we si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili alimkemea akisema, "We humwogopi Mungu, nawe yu katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa." Kisha akamwambia Yesu, "E Yesu, nikumbuke utakapofika katika ufalme wako." Yesu akamjibu, "Amin nakwambia leo hivi utakuwa nami peponi." Amen.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Kentucky. Leo nitakariri katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 22 aya 54 hadi 62. Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, na Petro alimpata kwa mbali. Na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja, naye Petro akaketi kati yao. Ndipo mjakazi mmoja akamuona ameketi mwangani, akamkazia macho, akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Akakana akisema, e mwanamke, simjui. Baadaye kitambo mtu mwingine alimuona akasema, wewe nawe u mmoja wao. Petro akasema, e mtu, si mimi. Halafu yapita saa moja, mtu mwingine alikaza kusema, hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Petro akasema, e mtu, sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa machozi.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mukala Oga, natokea Campus Ohio. Katika mkutano huu nitakariri maandiko matakatifu. Somo katika kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 33 hadi 38 unasema, walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, hapo ndipo aliposulubisha Yesu pamoja na wahalifu, mmoja upande wake wa kuume na mwingine upande wake kushoto. Yesu akasema, Baba, samehe, kwa maana hawajui walitendalo. Wakagawa nguo zake kwa kupiga kura. Nao viongozi wa Wayahudi, sorry, watu wakasimama hapo wakimwangalia, nao viongozi wa Wayahudi wakamdhihaki wakisema, aliokoa wengine, ajiokoe mwenyewe basi, kama yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu. Askari nao wakaja wakamdhihaki, wakamletea siki ili anywe, na akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe mwenyewe. Msalabani juu ya kichwa chake kulikuwa na maandishi haya, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Maandishi haya yalikuwa yameandikwa kwa lugha za Kiyunani, Kilatini na Kiebrania. Amen.
Bwana asifiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mariasha, nimetokea Bowling Green, Kentucky, na leo nitakariri kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 20 hadi 26. Inasema, nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi kati ya wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nitendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Akasema, kwani ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Basi Pilato alipoona kuwa hafai lolote bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Yaangalieni haya nyewe wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mjaledi akamtoa ili asulubiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Liza Jafari na nasali katika kanisa la Free Methodist Swahili Church pale Louisville, Kentucky, na leo nitakariri katika kitabu cha Isaya 53 mstari wake wa 7 hadi wa 9. Maandiko yanasema, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufungua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao watatoa manyoya yake, na hakufungua kinywa chake. 8. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa na maisha yake. Ni nani atakayesimulia? Maana alikataliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. 9, na ndio mwisho. Wakafanya kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala pakuwa na hila kinywani mwake.
Kwa majina naitwa Paulina Songolo, natokea Louisville, Kentucky. Nasali katika kanisa la Free Methodist Church pale Louisville, Kentucky, na nimekariri kitabu cha Mathayo sura ya 28 1 mpaka 10. 1 nasema, hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Na watazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Yesu akawaambia, msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakapo